Jina naitwa Gaspar Limo.
Hapa bwana, kwa maana ya nini kinaendelea kwenye shughuli yako hapa sasa?
Mimi nimeingia Kenya mwaka 1984 na biashara hii nilianza 2004, mwaka 2004 ndio nilianza biashara ya mkahawa. Before ya hapo nilikuwa nauza nguo. Nikatoka kwenye nguo, sasa nimekuja biashara hii ya chakula.
Uliona eneo gani kwamba bwana, mbona hapa kama watu hatupati sehemu ya kula, hebu ngoja niweke chakula hapa ambapo Watanzania na watu wengine Waganda na watu wengine mbalimbali watakula hapa na watatengeneza riziki. Uliwaza vipi wazo hili?
Niliangalia tu nikaona mfumo hapa sokoni na population ya watu, na watu sana wanataka chakula kizuri sana sana chakula cha Kitanzania. Ndio nikapata hiyo maono nikafungua mkahawa. Ndio.
Kwa maana mapishi mengi yanayopikwa hapa ni yale ambayo ni kama nyumbani kule Tanzania.
Ni kama kule Tanzania, chakula nyumbani kabisa. Mtori, machalari, wali, pilao, ugali rosti, mchicha, mnafu, vyote unavipata hapa na zile mchemsho vya kinyumbani.
Nimeona hapa ajira ulizotengeneza, nimeona Wakenya wapo, Watanzania wapo, wote wanafanya kazi hapa na wanapata riziki. Mbona kwa namna ambavyo watu wanashirikiana hapa unalionaje? Watanzania wa Kenya wanafanya kazi kwa pamoja?
Kwa kweli tunashirikiana hapa kabisa. Tuna ushirikiano mzuri kabisa. Hauna shida yoyote. Tunafanya shirikiana si wa Kenya, wa Tanzania na Waganda. Tuko pamoja. Tunafanya kazi bila kubaguana. Ndio.
Labda kwa maana ya mtu mwingine anaweza kuona setup ni ndogo, sio hoteli kubwa sana, lakini tunaona hapa ingia toka hapa kubwa sana. Labda kibiashara unawezaje kuwa na eneo dogo kama hili, lakini biashara watu wanaingia na kutoka hapa kama wote?
Unajua kutokana na maeneo. Unajua eneo la soko hili ni finyu na watu ni wengi. Kwa hivyo hata mimi naweza sema eneo langu ni kubwa. Kitembea hoteli zingine ni finyu sana. Pengine zina meza tatu, meza nne, lakini mimi na meza kama 10. Kwa hivyo unaona sehemu yangu ni kubwa kuliko sehemu zingine.
Unapofungua hoteli hapa 12 asubuhi wakati iko kwenye full capacity, soko linafanya kazi hapa mpaka kufika jioni saa 12 ukiwa unafunga, unaweza kuwa unahudumia watu wangapi?
Aisee, kwa kweli nahudumia watu wengi. Zaidi hata 1000.
Wateja wangu wakubwa ni Wakenya kwa ujumla. Siwezi kusema hata Mtanzania akija akipata kitu hapa kikimpendeza ni sawa, tunafanya biashara, napata 200 yangu, napata 500 yangu. Mkenya pia kutoka Kisumu, kutoka wapi kule wanakuja hapa na tunawauzia. Naye mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu ndugu walionizunguka tumekaa nao vizuri Wakenya. Tunafanya biashara na Wakenya wa aina mbalimbali.
Tunashukuru Mungu, tuna umoja, tunashirikiana wa Kenya, hata marobota ananunua kwao, alafu bado nausia wa Kenya. Ndio.
Wa chama chenu ambacho mko hapa, chama ambacho ni cha Watanzania na watu wengine ambao mko hapa, mnasaidianaje kwenye kuhakikisha kila mtu anafanya biashara hapa bila bughudha yote, kwa maana ya ushirikiano wa chama chenu?
Tunasaidiana yani kwa kila njia. Kama mtu labda hata amepata shida yoyote tunasaidiana na yeye. Hata kunao wanakuja kuchukua, wanachagua, wanapeleka kwetu. Kunao wengi sana.
Wanapeleka wapi?
Wengine wanapeleka Arusha, wengine wanapeleka Dar.
Hebu nitajie wateja wako wawili wanaopeleka huko.
Mmoja jina anaitwa, kuna mmoja anaitwa Isaya na kuna mwingine anaitwa Barnabas.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mbona wamezunguka hapa kina dada wengi, kuna nini?
Ni nafanya nao biashara.
Kwa hiyo hapa wako nasubiri biashara.
Ndio.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Ruth kutoka Thika.
Kutoka Thika. Ukichukua nguo hapa unaenda kuuza eneo gani?
Naenda kuuzia Thika Witeithie.
Huyu ambaye unakuja kuchukua nguo zake hapa ni mwaminifu, hakuuzii bei kubwa, ni mtu mwadilifu mzuri?
Ni mzuri kabisa.
Kwa nini kila siku unachukua kwake hapa?
Koza anatuuzia na bei poa na mali yake ni mzuri.
Asante sana.
Inapendeka.
Inapendeka kule Thika.
Sawa.
Asante sana. Dada, mambo?
Poa sana.
Uko vizuri? Kwa majina?
Salama kabisa. Jane.
Umeshachukua mzigo tayari?
Bado ndio nangoja, naendelea kununua, bado sijatosha.
Ukichukua unapeleka wapi?
Naenda kuuza kwa kibanda yangu.
Mangere hapa anakuuzia fresh?
Kabisa.
Yuko poa?
Kabisa.
Asante sana. Tuko vizuri. Dada anasema mambo yako sawa, kila kitu kinaenda vizuri. Moja kati ya kitu ambacho tunatamani kujifunza Watanzania ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo kijana anaweza kutoka pale Moshi, anaweza kutoka pale Mwanza, anaweza kutoka pale Mbeya, akaamua kwenda Malawi, kwenda Zambia, kwenda Uganda, kwenda kufanya biashara. Ni mgeni kabisa, hamjui mtu yote, na akaanza biashara na akaanza maisha.
Hapa lazima uende upate mwenyeji na wewe labda ukute uko na maono, uko na capital. Hapo na wenyeji vile umesikizana wao, wakupe eneo la kufanyia kazi, na vile nategemea na maono yako wewe, unaweza fanya biashara ikakubalika. Saa nyingine unafanya biashara pengine ikakataa. Kwa hivyo mtu ni kumuomba Mungu zaidi, kuweka Mungu mbele. Biashara yote usifanye tu kwa vile una nguvu au nini. Sio zaidi kumweka Mungu mbele. Unaweza pata mafanikio na kutokukata tamaa. Zaidi kukata tamaa, uwe na nia, uwe na malengo, Na Mungu mweke Mungu mbele, utafanikiwa.
Asante sana. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu hapa ambaye ananiambia namna ambavyo unaweza kupata mtaji ni kwamba unaanza sehemu, unakuja unatafuta connection, unatafuta watu unaowajua, unafuata taratibu la eneo husika, then unafanya biashara yako kama kawaida. Nilikuwa naongea na bro wangu kutuambia ni kwa namna gani ambavyo Mtanzania unaweza kutoka pale nyumbani ukaja kuchukua fursa na mambo yakaendelea. Tuendelee kuwa hapa Gikomba. Mr. Tanzanite niko hapa. Salute.